Tumedanganywa sana katika dunia ya sasa. Unajua tupo katika dunia ambayo uongo ni mwingi sana afu ukweli ni kidogo. Tupo katika dunia ambayo mapicha picha ni mengi, yani mapicha picha ni mengi. Tupo katika ulimwengu ambao siasa zetu zenyewe hazina ladha. Tupo katika dunia ambayo hata vyakula ambavyo tunakula havina ladha. Tupo katika dunia ambayo hata mambo mengi sana maisha yetu yenyewe hayana ladha. Tupo katika dunia ambayo hata mziki ambao tunasikiliza wenyewe pia hauna ladha. Tupo katika ulimwengu ambao mambo mengi ni ya uongo, mambo mengi ni ya michongo michongo, yani bora jana kuliko leo, yani kwangu pakavu tia mchuzi. Ulimwengu ambao tunapewa taarifa nyingi za kupikwa, taarifa nyingi zinatengenezwa, taarifa nyingi zinapikwa, yani mambo mengi, yani mambo ni uongo uongo, yani mambo ni michongo michongo. Tuliambiwa oh, COVID-19 gonjwa hatari, COVID-19, na ni kweli ni hatari, limefyeka baadhi ya watu kadha wa kadha, lakini tuliambiwa ya kwamba Waafrika sisi ambao hatuna pesa, hatuna uwezo, tukaambiwa COVID ni janga, ni gonjwa hili la matajiri. Kwa hiyo ni kwamba sasa Afrika yenyewe ni maskini sana, kwa hiyo COVID itaua Waafrika wengi zaidi. Wakina Bill Gates huko wakaja na utabiri wao. Si shirika la afya likaja na utabiri wake. Tukamsikia nani yule anaitwa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, naye akaja anasema kwamba oh, Waafrika mtakufa wengi zaidi kwa sababu ya COVID-19 kuliko wazungu. Tena tukaambiwa kwamba watakufa Waafrika milioni 300 mpaka milioni 500 mtakufa na COVID, ambao ni watu wengi sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni ulimwengu wa michongo michongo. Tumedanganywa vitu vingi sana kuhusu COVID, na vile vile tukapigwa mpini, tukadanganywa sana pia kuhusu ukimwi. Mara chanjo imepatikana ukimwi, mara madawa, mara hivi ninavyoongea na wewe ndugu yangu ni kwamba wanasema kuna virusi vipya vya ukimwi viko mtaani. Mambo ni mengi. Tupo katika ulimwengu ambao uongo ni mwingi sana, ukweli ni kidogo, ulimwengu wa michongo michongo. Lakini pia ni wazi kwamba hata hivi vita ambavyo vinaendelea sasa hivi, vita vya Urusi na Ukraine, ni wazi kwamba mengi tunayosikia ni ya uongo uongo, ukweli ni kidogo sana. Mengi tunaosikia ni ya uongo uongo, ukweli ni kidogo sana. Lakini ni wazi kwamba bado Urusi anaendelea kuupiga mwingi, bado Urusi ni wa moto, bado Ukraine ni wa moto, bado Marekani ni wa moto, hawapoi hata kidogo. Kwa hiyo ni kama nasema mwanzo kwamba vita vitakushangaza. Usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia kwamba Zelensky huyu Myahudi wa michongo kwa kushirikiana na Marekani wametupa makombora zaidi ya 19 katika mji wa Kherson, ambao sehemu kubwa mji wa Kherson uko chini ama unasimamiwa na vikosi vya Urusi ama ni sehemu ya Urusi. Lakini pia tumeambiwa kwamba ni makombora matatu tu ambayo yamefanikiwa kuhit the target. Lakini pia ni wazi kwamba ukiona wazi kwamba mtaalamu bilionea namba 1 ulimwenguni, namzungumzia Elon Musk, ambaye wiki za karibuni amekuja na utata mkubwa sana, lakini pia aligoma kupeleka Starlink kwa ajili ya kusambaza huduma ya internet nchini Ukraine, kitendo ambacho kimeighadhabisha serikali kuu ya Pentagon ya Marekani. Imekasirishwa ama imekasirika na kitendo cha bilioni namba 1 kugoma kupeleka Starlink nchini Ukraine. Kwa sasa hivi wanasema kama huenda Marekani ama FBI na CIA wakaanza kumfuatilia Elon Musk ama wakaanza kumchunguza ama wakaanza kuyachunguza makampuni yake, kwa sababu ameonyesha kutokuwa ama kutokuunga mkono Marekani katika kampeni yake ya vita nchini Ukraine. Na huenda pia zikafanyika harakati na figisu kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wanamshusha ama wanashusha utajiri wa Elon Musk. Kwa Elon Musk mpaka sasa hivi huenda akawa yuko matatani ama yupo katika hatari ya kuonyesha kwamba anafuatiliwa na Marekani, ama huenda pia baadaye ukashangaa Elon Musk akaanza kufilisiwa kama anavyofanywa sasa hivi mtaalamu Donald Trump. Itakumbuka pia Trump vile vile alivyohamasisha wafuasi wake wa MAGA kwenda kuvamia makao makuu ya Marekani huko Washington mnamo mwaka jana. Pia tumeona wazi kwamba Marekani wameweza kumchunguza Donald Trump, wamemfungulia kesi mbalimbali.
Mara kesi za ubakaji, mara si kaiba nyaraka za serikali, mara sijui kafanyaje, mara si amekopa kodi. Mambo yamekuwa ni mengi. Lengo kubwa ni kumzuia Trump asije akagombania tena kinyang'anyiro cha urais kinachofanyika mnamo mpaka mwaka 2024. Tupo na ulimwengu ambao ni wa michongo michongo, lakini pia ni wazi kwamba huko nchini Urusi tumeona baadhi ya viongozi kadha wa kadha wakitafuta amani. Tumeshuhudia pia baada ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi kuongea na waziri wa ulinzi wa Marekani ya kwamba wanatakiwa wakae meza moja wayazungumze, lakini tuliambiwa kwamba simu hiyo waliopiga ni Marekani. Takumbuka pia Marekani wana tabia ya kupiga simu pale wanapoona mambo yamekuwa magumu. Marekani wana tabia ya kupiga simu pale wanapoona mambo yanapokuwa magumu. Itakumbukwa pia Marekani huyu huyu aliwahi kupiga simu Iran mwaka 2012 kwa ajili ya mazungumzo. Marekani huyu huyu aliwahi kuwapigia simu pia Korea Kaskazini toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2022, japo simu hizo hazikupokelewa. Korea Kaskazini hawajawahi kupokea simu ya Marekani kwa kipindi cha miaka 3 sasa hivi. Lakini pia vile tumeshuhudia kwamba upande wa Urusi ameongea pia na baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya kwa maana kwamba wanataka mazungumzo, wayazungumze wakawayamaliza. Lakini pia tumeona rais ambaye yuko hatihati ya kuondoa madarakani ambaye hakubaliki sana kwa asilimia 71, uso mwingine ni Emmanuel Macron ambaye amepiga ukunga na kusema kwamba angetamani kuona Urusi na Ukraine wanakaa meza moja wazungumze ili kusitisha vita. Lakini pia ili vita viishe, maana ni kwamba lazima upande mmoja ukubali matokeo, upande mmoja lazima ukubali matokeo. Lakini pia vile vile tumeshuhudia pia upande wa Ukraine kwa maana kwamba Ukraine naye mwenyewe pia ameanza kukusanya wanajeshi wake wa akiba kuanzia chini ya umri wa miaka 60, wameambiwa wakajiunga na jeshi la Ukraine chini ya umri wa miaka 60, ambao waliwahi kuwa wanajeshi au ambao waliwahi kupata kushiriki kozi mbalimbali za kijeshi, wameambiwa wakajiunga na jeshi la Ukraine ili kuongeza nguvu. Maana ni kwamba Myahudi wa michongo Zelensky ama Zelensky ameanza kukusanya watu ili wakaongeze nguvu, lakini je, atafanikiwa? Lakini pia tumeona wazi ya kwamba upande wa Ukraine wameongeza ulinzi. Drones sasa hivi nyingi sana hazifanikiwi kushambulia baadhi ya maeneo, sababu Ukraine amepata ulinzi kutoka Ujerumani, kapata ulinzi kutoka pia nchini Ufaransa na maeneo mengine kama Marekani. Ni wazi kwamba sasa hivi wamefanikiwa kudhibiti kamikaze katika baadhi ya maeneo kwa asilimia 80 kamikaze zimeshadhibitiwa, isipokuwa tu wazi ni kwamba mbali na kwamba wamechelewa, lakini asilimia 40 ya miundombinu yote nchini Ukraine imeharibiwa vibaya mno. Hakuna magari kupita, hakuna treni kupita, mabwawa yamelipuliwa, hakuna umeme maeneo mengi sana nchini Ukraine. Ni giza totolo, ni giza nene. Vita havinaga mshindi. Kwa jamaa yangu sasa Mpoki na kuwaje sasa kuhusu vita vinaisha lini? Nasema wazi kwamba vita havinaga mshindi, na mwanzo wa vita vilianza kama utani, lakini pia kwenye kuisha vitaisha kama utani. Lakini nisema wazi kwamba vita vitaisha endapo tu Marekani ataacha kuifadhili Ukraine. Marekani ndio mfadhili mkubwa wa migogoro mbalimbali ulimwenguni kote. Kumbuka pia Marekani huyu huyu ndio aliyefadhili makundi ya waasi kama Al-Qaeda ambao mwisho wa siku walishiriki katika kuangusha utawala wa Afghanistan miaka ya 80 na miaka ya 90. Mfadhili mkubwa wa Al-Qaeda alikuwa ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa Boko Haram mpaka sasa hivi na miaka ya nyuma ni Marekani huyo huyo. Mfadhili mkubwa wa Anti Balaka Afrika ya Kati ni Marekani huyo huyo. Mfadhili mkubwa makundi mengi hapo Kongo, sijui Maimai, si Lord Resistance Army, makundi mengi, mfadhili mkubwa ni Marekani huyo huyo. Mfadhili mkubwa wa IS Islamic State ambayo imesumbua sana sana Mashariki ya Kati ni Marekani huyo huyo. Mfadhili mkubwa makundi mengi ulimwenguni, makundi mengi ya waasi, mfadhili mkubwa wa Tigray hapo Ethiopia, Tigray ambao wanasumbua mpaka sasa hivi, anayefadhili Tigray ni Marekani huyo huyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba vita vitaisha endapo tu Marekani ataacha kufadhili Ukraine ama atapunguza misaada ya Ukraine. Lakini pia vile vile kama hataacha, basi acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Sema waza kwamba ya kuku basi ni manyoya Ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine ni mabomu. Lakini pia ni wazi kwamba watu wameendelea kukimbia mji wa Kherson na watu wameambiwa kwamba waendelee kuondoka, waondoke, sababu Kherson sasa hivi katika moja hivi ni vita vya ukombozi. Vita vya ukombozi sasa hivi vimegeukia katika jimbo la Kherson, jimbo ambalo mnamo tarehe 25 mpaka 30 lilipiga kura ya kujiunga na kuwa sehemu ya Urusi milele. Kherson sehemu ya Urusi milele. Na pia Putin anasema kwamba majimbo yote hayo mpaka sasa hivi ni sehemu ya Urusi. Maana Ukraine mpaka sasa inapigana na Urusi. Na alisema kwamba Putin ya kwamba mtu yoyote atakayeshambulia majimbo ya Kherson, kwa maana kwamba huko ukienda huko Donbass ama Luhansk na Donetsk, basi mtu atakayeshambulia afahamu ya kwamba atapokea kipigo kitakatifu, kipigo cha mbwa koko. Lakini hata hivyo yetu ni macho tu, tunachoomba ni amani ipatikane, wakae meza moja wazungumze, sababu uchumi unazidi kufa barani Ulaya, uchumi unazidi kufa maeneo mengi sana, maeneo mengi sana maskini wameongezeka. Na jana niliwaambia kwamba mataifa zaidi ya 14 Ulaya Mashariki yapo katika hali mbaya sana mpaka sasa. Mataifa zaidi ya 14 yapo katika hali mbaya sana mpaka sasa. Na ni wazi kwamba vita hivi vitaendelea mpaka mbele, kwa sababu kwamba tumeona Zelensky analia, anahangaika, Marekani analia, oh Macron, oh jamani vita viishe. Tumeona Uturuki pia, na taarifa zile ni kwamba Uturuki kwa maana kwamba Kazakhstan, kwa maana kwamba Uzbekistan, kwa maana kwamba Korea Kaskazini, kwa maana kwamba Iran, kwa maana kwamba India, kwa maana kwamba China na mataifa mengine yote ambayo yanamuunga mkono Urusi, kuanzia sasa na kuendelea watafanya biashara zao kwa kupitia pesa ya rubo na sio dola ya Kimarekani. Dola ya Kimarekani tia kapuni, dola ya Kimarekani haina thamani tena mpaka sasa hivi. Na ni wazi kwamba wanazengo, euro imezidi kuanguka na pound imezidi kuanguka na dola imezidi kuanguka, kuna kwamba zimezidi kupoteza thamani. Hiyo ni kazi ya Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aliyefunga ndoa mara ya kwanza mwaka 1983 na ndoa yake kuvunjika mwaka 1900, mwaka 2014 na tatu kumi na nne. Hata hivyo wanasema watu wenye akili wengi, watu wenye maarifa, watu ambao wana malengo makubwa mara nyingi hawahitaji sana kuwa na wake zao pamoja. Yangu ni hayo, mengine ni mengineyo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni mabomu. Anasema mlamla jana, leo kala nini? Na wanazengo ya kwamba msiwaze kitabu cha Ukuu wa Mwafrika kipo sokoni, mtafute Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, ama piga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, tukapate kufahamu historia ya mtu mweusi, ametoka wapi, anakwenda wapi, na kwa nini mpaka leo mtu mweusi ameshindwa kunyanyuka kusimama kama ilivyokuwa zamani. Asanteni sana, asanteni sana Wakulungwa, asante sana.